نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، اللهم صل وسلم على نور الأنوار وسر الأسرار وترياق الأغيار ومفتاح باب اليسار سيدنا محمد المختار وآله الأطهار وصحبه الأخيار عدد نعم الله وأفضاله. Baada ya kumshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma na amani mtukufu wa daraja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, leo insha Allah Ta'ala khutba yetu tasimama ametambatana na neno la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema, wa in tatawallaw yastabdil qauman ghayrakum thumma la yakunu amthalakum. Mpendwa katika imani, baada ya kumshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala na kumtaka rehma na amani mtukufu daraja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kabla hatujaingia katika maudhui yetu ya leo, ningependa kujihusia nafsi yangu pamoja na kuhusia waumini wenzangu juu ya swala zima la uchamungu, wakati Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wal tanzur nafsun ma qaddamat lighad, enyi ambaye kwamba mumeamini mwogopeni Mwenyezi Mungu. Wal tanzur nafsun ma qaddamat lighad, na iangalie ama itizame nafsi ambacho kwamba ni kitu gani umetanguliza kesho yako utakapokufa, utakapofufuliwa, kitu gani ambacho kwamba kitakwenda kukutetea, ama ni amali gani ambayo kwamba itakwenda kusimama na wewe kaburini na kesho mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia katika kitabu chake kitukufu, wa in tatawallaw yastabdil qauman ghayrakum thumma la yakunu amthalakum. Aya hii yapatikana katika Suratu Muhammad aya ya 38. Mwenyezi Mungu anasema wa in tatawallaw, na pindi mtakapo jigamba, mtakapopeana mgongo, yastabdil qauman, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuwa ni mwenye kuwabadilisha watu ama jamii, ghairakum, jamii msiokuwa nyinyi, thumma la yakunu amthalakum, kisha nyinyi hakutokuwa mfano wao. Wa in tatawallaw, mtakapokuwa na jeuri, yastabdil qauman ghairakum, Mola sema watabadilishwa watu ama jamii wengine siokuwa nyinyi. Thumma la yakunu amthalakum, kisha watu hao ambao kwamba watabadilishwa ama wataletwa badala yetu sisi hawatakuwa mfano wenu. Hadhihi alaya, aya hii indharun yahuzu alqulub tukhbiruna anna ad-dina la yaqumu bina. Aya kama hii ni aya ambayo kwamba yatupatia inzar, yatupatia onyo. Ni aya ambayo kwamba zinagonga nyoyo, inatupatia habari ya kwamba dini haisimami kwetu sisi, bali sisi ndiyo tutasimama na dini. Bal nahnu alladhina naqumu bihi, dini haisimami na sisi, Bali sisi ndio tunatakiwa tusimame na dini. Kwa hiyo dini, sisi Waislamu au waumini tunatakikana twende dini inavyotaka, sio kwamba dini itufuate sisi tunavyotaka. Ni waumini waifuate dini itakavyo. Mfano ambao kwamba huwa twaitoa mara mingi hapa katika khutba zetu, wewe usilazimishe watu. Sikia mmoja juzi akisema ya kwamba wao wamejenga msikiti kunusuru Waislamu, wamejenga msikiti wenye dawa, msikiti ambao kwamba khutba zake za Kiswahili tu. Chacheni leo misikiti ambayo kwamba wanatoa khutba ya Kiarabu Arabu, yaani alileta kama kejeli ile lugha ya Kiarabu haina maana yoyote yani. Achana na hao watu ambao kwamba misikiti yao khutba ni Kiarabu Arabu. Yaani ni mtu ni shekhe na ni ustadhi anasema Kiarabu Arabu, yaani kwamba hii lugha ya Kiarabu ni lugha haina maana. Kadharau lugha ya Mtume kisha yajiita ni dai, lugha ambayo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam asema ahibbul araba bi thalath, ipendeni lugha ya Kiarabu kwa sababu tatu. Sababu ya kwanza ni kwamba mimi mtume wenu ni Mwarabu, kwa hivyo mna haki ya kuipenda lugha ya Kiarabu. Sababu ya pili, kitabu cha Qur'an kimekuja kwa Kiarabu, mna haki nyinyi kupenda lugha ya Kiarabu. Sababu ya tatu, lugha itakayozungumzwa peponi ni lugha ya Kiarabu. Kwa hivyo Mtume akatoa hizi sababu tatu. Muumini Muislamu popote alipo ana haki kuipenda lugha ya Kiarabu. Wewe unakuja unaikejeli lugha ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kisha unasema wewe ndio shekhe dai, wataka watu wasimame na wewe. Umefeli hapa, tutakwambia umefeli shekhe. Rudi nyuma, lete msamaha kwa Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo dini hufuatwa, dini haifuati. Hapo wewe ni kwamba waonesha watu haina haja nyinyi kusoma lugha ya Kiarabu, njoni sisi tuna misikiti yetu hapa kila kitu Kiswahili. Baada ya miaka mbeleni itakuwa pia kuswalisha tuswali Kiswahili. Bismillahirrahmanirrahim, tuswali Kiarabu, tusome Kiswahili. Alhamdulillah, kila jinsi. Juzi niliona kilipu nyingine watu sijui nchi gani wanaswali kwa lugha yao, swala wanaswali kwa lugha yao. Hapo ndipo tunapofika, tulishafika tayari. Bado sisi na sisi tufike huko ya kwamba sasa watu waswali kwa lugha zao, itakuwa si dini tena. Sasa ndipo hapa itakuwa dini haifuati, dini inafuatwa. Yaani kwa sisi hatutaki kufuata dini, ndio umetupatia mashehe kazi ya kutafsiri khutba Kiswahili. Hii hapa sisi tunatafsiri khutba ambayo kwamba tutaizungumza Kiarabu hapa juu, kwa sababu lao nitakuja tu na Kiarabu niishuke, hakuna mtu hata mmoja ataelewa. Tunatakaje? Tunataka dini tufuate, hatutaki dini kuifuata dini sisi hatutaki. Tunataka dini tufuate, na hapo ndipo tunapofeli katika dini yetu. Fa ina aradna anillah, tutakapo mpea Mwenyezi Mungu mgongo, yastabdiluna bighairina, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakwenda kubadilisha jamii nyingine na sisi tutaondolewa. Qaumun asdaqu minna ma'a Allah, Mwenyezi Mungu atawaleta watu ambayo kwamba wana ukweli zaidi kuliko sisi na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukisikia huyu ni mu'min, ni mu'min bimaana kalima, huyu ni mu'min kweli kweli, hana mchezo katika dini. Sisi katika sifa yetu ambayo kwamba twajipea ni waumini. Je, nyumbani kwako kusiposaliwa nini inagusa moyo wako? Wewe ni mu'min. Pale nyumbani kwako una mke, una na watoto, imepita siku hawakuswali, wafeel nini wewe katika roho yako? Ikiwa haufeel kitu bado utakuja kuingia kwenye hii aya, yastabdil qauman ghayrakum thumma la yakunu amthalakum. Utakuja kuingia katika hii aya, Allah atakurosha wewe, utabadilishwa, utaangamizwa, utaletwa watu ambayo kwamba watakuwa ni wenye kufanya, wana ukweli katika dini yao, wana ghaira katika dini yao.
Hawakubali mchezo katika dini, na hivyo ndio walikuwa masahaba. Hivyo ndivyo ambapo kwamba masahaba walivyokuwa, hawataki mchezo katika dini kabisa. Mimi na wewe, watoto wetu wanasoma shule, likizo hii shule zimefungwa, ambiwa kuna holiday classes, watoto wetu wako skuli badala ya madrasa. Mtoto wako atajua dini nini? Yastabdil qauman ghayrakum, utabadilishwa, utaondoshwa, waletwe watu wengine. Wewe mtoto wako Jumamosi alikuwa anaenda shule, ulikuwa una feel nini katika roho yako? Mbona mwanangu haendi madrasa Jumamosi? Mbona mtoto wangu hajui Qur'ani? Wafeel nini katika moyo wako? Mbona mtoto wangu hajui kuswali? Wasikia nini katika moyo wako? Bali swali gumu zaidi, mbona mimi sijui kuswali? Hata wewe mwenyewe jiulize, si ajabu wewe pia hujui kuswali. Na ndio maana hukuona umuhimu wa mtoto wako kwenda madrasa au kwenda madrasa Jumamosi, ukamwacha malize siku zake zote skuli, Jumamosi aende skuli, Jumapili atapumzika, au akitaka tena madrasa. Nini? Wewe mwenyewe hujui kuswali, wewe mwenyewe huna dini, wewe mwenyewe huna umuhimu wa dini. Au kama utakuwa umuhimu ule upatikane kwa mwanao ni ngumu. Leo kila mtu ako tayari kulipia mtoto wake holiday classes. Kwa sababu nini? Kwa sababu mimi nimesoma tu hivi ni supervisor, so mtoto wangu toka awe manager namlipia kila siku, hata Jumapili ikiwezekana aende shule, sababu asisome elimu yake hiyo juu, awe manager yeye. Kujidanganya hakika. Hii ni kujidanganya, unajidanganya wewe. Huwezi kumpangia mtoto wako kazi, hata ukafanyaje, enda mbinguni urudi ardhini, huwezi kumpangia mtoto wako kazi. Kazi yake iko mikononi kwa Allah, riziki yake iko mikononi kwa Allah. Wewe lako msomeshe skuli tu. Skuli imefika siku, skuli imefungwa, mtoto madrasa. Jumamosi na Jumapili mtoto madrasa. Hebu mpatie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala nafasi yake kwa mtoto wako, kisha uangalie mtoto wako namna gani atakuwa mtu mkubwa katika dunia hii. Yale unayotarajia ndio atakayopata ikiwa umemweka karibu na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ikiwa umemweka mbali na Allah, yastabdil qauman ghayrakum, Mola Subhanahu wa Ta'ala atawabadilisha watu wengineo wasiokuwa nyinyi. Undhuru ila hala al-ummati al-yawm, undhuru ila hala al-ummati al-yawm, angalieni hali gani umma wa Kiislamu leo vile tuko. Dhaifa fil iman, imani zetu zimekuwa chini kabisa, imani zetu zimekuwa duni kabisa, hatuna imani. Taallaka bidunia, imani zetu zimeshikana na ulimwengu. Ghaflatun an nusrati din, tumesahau kuinusuru dini ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Mmoja katika kuinusuru dini ya Mola Subhanahu wa Ta'ala ni kumpa mtoto wako elimu ya dini. Mmoja katika wewe muumini, ili uingie katika wale ambao kwamba wameinusuru dini ya Allah, ni hakikishe mtoto wako amesoma dini. Ni uhakikishe mtoto wako Jumamosi madrasa atapatikana. Ni uhakikishe mtoto wako hata kama ako form 4, mbona shule anaenda na madrasa ataenda. Kinyume siku hizi kwa mtoto yeye akifika form 1 yeye ashakuwa machua, ni mkubwa, hafai kusoma madrasa. Madrasa ni aibu, itakuwa ni aibu kusoma madrasa, huyu ushakuwa mtu mkubwa, sasa yeye ni mtu wa skuli tu huyu. Na hiyo ni mfano iko wazi, tuijionea wenyewe Waislamu. Mtoto akifika form 1 yeye akuwa basi ni mkubwa, na ni skuli mpaka form 4, university mpaka amalize madrasa, bye bye. Kisha wewe utainusuru lini dini ya Allah? Kisha wewe itakuwa vipi ilani wewe ufeel kitu kwenye roho yako? Kisha wewe ulimwengu itakuwaje katika ulimwengu Muislamu adhulumiwe, wewe usikie kwamba mbona Muislamu kadhulumiwa? Hata kaletwa ndege ya bure hapa, ingie twende Irani, hakuna hata mmoja atakaye kutoka. Kwa sababu majumba yetu wenyewe watushinda sisi, watoto wetu watushinda, watoto wetu tushinda.
Wapate nusra. Kesho utakwenda kuulizwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, utamjibu nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wakati mtoto wako ako na makaratasi yote ya skuli, lakini Qur'an ukampatia juzu amma hajui kuisoma? Hili swali utaulizwa na Allah. Mmoja katika mashekhe nilimsikia akisema ya kwamba mtoto anasoma, kuna mtoto alisomeshwa skuli mpaka akamaliza kila kitu, akawa na makaratasi yake ya kisawa sawa, yani huyu akaenda kwa kazi, ni kazi ya hali ya juu, lakini baada ya kumaliza graduation zake na tayari ashapeleka makaratasi yake kwenye makampuni kadhaa, bado tu kuitwa. Ule mtoto siku ameitwa kwenda kuripoti kazini, siku hiyo ndio amekufa. Ameitwa leo, bwana, kesho nataka uje kazini uanze kazi rasmi. Leo mtoto anakufa usiku, asubuhi watu wanaamka na shughuli ya mazishi, wanampeleka kumzika. Yule shehe akauliza, huyu mtoto hizi karatasi alizopewa na babake, je, zitamsaidia kaburini? Hizi karatasi mzee alizoenda mbio na mtoto matusheni yote kusomeshwa, hizi zitamsaidia kaburini? Ila awe yule mtoto alisomeshwa dini, ila awe yule mtoto alisomeshwa Qur'an, ila awe yule mtoto alisomeshwa akamjua Allah, akamjua Rasulullah, basi huyo amefaulu. Ukamsomesha mtoto wako madrasa madrasa mpaka amemaliza, bado tu sasa kwenda kuwa mudiri katika madrasa, kesho akafa, hajapoteza yule. Yule hajapoteza wala hajuti yule mtoto, wala wewe mzazi hutojutia kwa hilo, kwa sababu tayari mtoto ameenda na dini yake kaburini, ameenda na Qur'an, ameenda na hadithi za Mtume. Akiulizwa man rabbuka, sema rabbi Allah. Man nabiyuka, nabii Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Ma kitabuka, alquran huwa kitabi. Sasa kama mtoto hizi hakuzipata madrasa, wataraji pale kaburini ajibu nini akiulizwa haya maswali? Kwa hivyo haya maswali yatamfelisha mtoto kaburini, yatakufelisha na wewe mzee siku ya hisabu, siku unaposimama mbele ya Allah kwenda kuhesabiwa, huyu mtoto atakushika matai akupeleke kwa Allah. Huyu babangu ndio alinikosesha mimi kusoma madrasa, huyu babangu ndio alikuwa akinilipia matusheni yote ya skuli, lakini madrasa fees alikuwa halipi mpaka afukuzwe. Haya yote ni hesabu iko hii imewekwa, usifikiri kwamba ni kitu kimepita imesaulika. Kwa Mwenyezi Mungu hakusauliki kitu, ni hesabu iko hii. Wa in tatawallaw yastabdil qauman ghayrakum thumma la yakunu amthalakum hatta sirna nanzuru ila ghayrina wa nadhunnu anna an-nusra ya'ti min huna au hunaka. Waislamu leo tumebaki twaangalia ni nani atainusuru Iran, ni nani atainusuru Iran? Kila mtu ataka atokeze mtu amnusuru Iran, lakini wewe uko tayari kunusuru Iran? Bali wewe Muislamu unaipiga vita haswa. Lakini eka kwenye akili yako ya kwamba inaogongwa si Iran, anayogongwa ni Muislamu. Jalia wewe utakaofikiria kwamba yule hana Uislamu, lakini wewe eka kwenye akili yako anayogongwa ni Muislamu. So baada ya yeye ni wewe, baada ya mimi ni wewe. Usione kwamba anayepigwa huyu ni Muhammad. Hapigwi Muhammad shekhe, anapigwa ni Muislamu. Hiyo ndio tunafaa tuzingatie katika akili yetu. Mtume sallallahu alaihi wasallam iliposhuka hii aya, wa in tatawallaw yastabdil qauman ghayrakum thumma la yakunu amthalakum, masahaba walimuuliza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anna sahaba radhiyallahu anhum sa'alu nabiyya, masahaba walimuuliza Mtume an qawlihi ta'ala, kutokamana na hii aya inayosema yastabdil qauman ghayrakum, Mwenyezi Mungu ataibadilisha jamii wasiokuwa nyinyi, kutaleta watu wengine. Shukran, jazakumullahu khairan.
Mtume alipoulizwa swali, hii aya imeshuka kwa watu gani ama inawahusu watu gani? Wa in tatawallaw yastabdil qauman ghayrakum thumma la yakunu amthalakum. Baadhi ya wafasiri wengine walitafsiri wa in tatawallaw, mtakapokuwa na jeuri, yastabdil qauman, Mwenyezi Mungu atawabadilisha watu nyinyi, watabadilisha watu, thumma la yakunu amthalakum, wasiwe mfano wenu nyinyi Waarabu. Kumaanisha kuna watu wametafsiri Qur'ani, Mwenyezi Mungu ambaye nyinyi Waarabu mnaleta jeuri na dini, basi Allah atawaleta watu wengine wasiokuwa Waarabu na watashika dini. Sasa Mtume alipoulizwa hii aya inawahusu kina nani, Mtume alikuwa amekaa na mmoja katika sahaba karibu yake ambaye kwamba ni Salman al-Farisi. Mtume akaweka mkono juu ya kichwa cha Salman al-Farisi. Fawadaa an-nabiy sallallahu alaihi wasallam yadahu ala Salman al-Farisi, ala Salman al-Farisi radiyallahu anhu, thumma qala, Mtume akaweka mkono juu ya kichwa cha Salman al-Farisi kuonesha kwamba huyu, hii aya inamuhusu huyu. Kisha Mtume akasema, law kana dinu inda thuraya lanalahu rajulun min haulai. Mtume alipokuwa amemwekea mkono Salman al-Farisi juu ya kichwa chake kuonesha kwamba hii aya bwana inawahusu huyu, akasema lau dini hii dini lau ingekuwa iko mbali kama mfano wa nyota ya Thuraya kule vile iko mbali, katika nyota zote nyota ya Thuraya ndio iko mbali. Asema lau dini ingekuwa umbali wa mfano wa hii nyota, basi wangeipata watu katika jamii ya Salman al-Farisi, ambao kwamba Salman al-Farisi ni Mfurusi, ni Mwajemi. Mtume sallallahu alaihi wasallam anampa bishara Salman al-Farisi, lau dini ingekuwa umbali, basi hawa Wafurusi hawa Wajemi wa Irani hawa wangeifikia. Kuna tafsiri hiyo. Kuna wengine wamesema ni kwa mambo ya elimu, Mtume alikuwa amekusudia elimu popote atakapokuwa, lakini wao ndio wamelengwa. Wengine wakasema hii aya inawahusu Muislamu yoyote. Salman al-Farisi alipata bahati tu kwa yeye ndio mfano, mbona sio wewe mfano? Kwani hapo alikuwa Salman peke yake? Yesu swali Salman ndio aliulizwa, alafu yeye akajibu. Sikuna masahaba ndio wamemuuliza swali, mbona usiwekewe wewe mkono? Mbona isilengeshwe kwako ikalengeshwa kwa Salman al-Farisi ambaye ni Mwajemi, ambaye ni Mwirani, ambaye Mwirani huyu ambaye wewe sasa hivi humtambui na muona hafai hapo katika Uislamu, wewe ndio Muislamu. Wala tuzakku anfusakum, jisafishe. Wajua Muislamu ni nini? Uislamu kishajua hiyo ndio huna shida. Nini Uislamu? Uislamu ni kusema ashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadar rasulullah. Story imeisha. Uswali usiswali ndio kesi nyingine, lakini wewe ni Muislamu. Wangapi katika masahaba walisema ashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadar rasulullah, hawakuswali na wakafa na wako peponi. Wewe ambaye kwamba yale ambayo kwamba yako kule wewe huyafanyi, wafanya mangapi wewe kushinda yale? Jifikirie wewe wafanya mangapi? Na kama hufanyi, wewe ni katika wale wasafi. Ulikuwaje? Ulipata wapi hii aya ya kujisafisha wewe kwamba wewe ndio muumini, wewe ndio Muislamu wa kweli, wewe ndio una haki, wewe ndio utaingia janna? Kijauri umetoa wapi Muislamu mwenzako? Wakati Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakuna hata mmoja atakayekwenda kuingia peponi kwa amali yake. Kila siku jioni huko chini katika amali unazofanya. Man tawadha lillahi rafa'ahu Allah. Yeyote ambaye kwamba atajiweka chini katika ibada unazozifanya, Mwenyezi Mungu atakuinua kesho siku ya Kiyama. Laisa takhsis. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, iwapo wewe utajiweka chini katika ulimwengu kiibada na uone kwamba wewe huna amali yoyote mbele ya Allah, basi wewe Mungu atakuinua. Na wakati ukimwona yule ni wa motoni, yule ni wa motoni, yule bana amekufuru, hichi kibali cha kutoa huyu ni kafir, huyu ni nani, umekitoa wapi wewe?
Hana wewe nani? Sasa kisha tuambie pia wewe nani? Sasa mimi ni muumini. Ukisema wewe ni muumini, kwa sababu wale wote wafanya makafiri, wewe ndio unafaa. Tutakwambia Allah akwambia, wala tuzaku anfusakum huwa a'lamu biman ittaqa. Usijisafishe nafsi yako, usijitakase, usijione wewe kwa janna. Allah ndiye anajua nani wa peponi na nani wa motoni. Fahdharu an takuna min alladhina qala fihim, fahdharu an takunu min alladhina qala Allahu fihim wa in tatawallaw yastabdil qauman ghayrakum thumma la yakunu amthalakum. Chunga sana Muislamu, usiwe wewe ni katika wale ambao kwamba wamelengwa na hii aya. Chunga wewe Muislamu, isiwe wewe ndio mlengwa katika aya hii. Sio tujiulize swali, man yansuru din, nani ananusuru dini? Bali tujiulize, hal nahnu ahlu nusrati lidini? Je, sisi ndio tutakayenusuru hii dini? Je, sisi ndio tunaofaa kuinusuru dini ya Allah? Hal qulubuna hayya? Je, nyoyo zetu ziko hai? Hal nahnu sadiquna ma'a Allah? Je, sisi tuna ukweli na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Fa in lam nakun kadhalik khifna an nakuna min almustabdilin. Ikiwa sisi hatuko hivyo, basi kuna hatari kubwa iwe sisi ndio imetulenga hii aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuna hatari iwe sisi ndio katika wale tutakaogeuzwa kuletwa wengine bora kuliko sisi. Leo Waislamu wanadhulumiwa, Waislamu wananyanyaswa, Waislamu wanapokonywa haki yao, Waislamu wengine tumenyamaza. Kunao watu wanaweza kutetea pale na kufungua midomo yao na watu wakatishika, si mimi. Mimi nataka kutoa hotuba 100 mfululizo hapa, haimtishii mtu yoyote katika wale wanaofanya dhulma katika ulimwengu. Lakini wako Waislamu lao watasema watatishika wale. Na hao ambao kwamba leo wananyanyasa Waislamu, uchumi wao mkubwa wametegemea Waislamu. Angalia namna gani Waislamu tumelala. Hao wanaonyanyasa ulimwengu mzima, awe Muislamu asiye kwa Muislamu, uchumi wake anautegemea kwa Muislamu. Bila Muislamu yeye hawezi kuwa na maisha bora. Wakiangalia Amerika kwenye nchi yake hana income hata moja, lakini ati ndio nchi tajiri katika ulimwengu, ati yeye ndio superpower, na wakati yeye hana chochote. Dhahabu ziko Arabuni, ziko kwa Waislamu, mafuta yako Arabuni, yako kwa Waislamu, nini? How come yeye awe ndio atakuwa superpower? Muislamu huwa ni adhilla. Wewe Muislamu wewe umedhalilika, wewe Muislamu wewe uko chini, wewe Muislamu umechukua nafasi mpaka ati yeye ndiye anakulinda. Utakapopatikana na baya, yeye ndiye atakuokoa. Ndio ni nini? Tumelala Waislamu, tumelala, dola za Kiislamu zimelala. Kisha anatoka Muislamu anaambia Waislamu, kujeni tushikamaneni, twende tumsaidie Mwamerika kupiga huyu jamaa. Subhanallah. Tutakwenda mjibu nini Allah kesho siku ya Kiyama? Kesho siku ya Kiyama Mwenyezi Mungu tutamjibu nini ya Waislamu? Angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaposema katika Qur'ani yake tukufu, akizungumza na muumini, ya ayyuhalladhina amanu la tattakhidhu bitanatan min dinikum, enyi ambao kwamba mmeamini, la tattakhidhu bitanatan min dinikum, min dunikum. Ya ayyuhalladhina amanu la tattakhidhu bitanatan min dunikum, enyi ambao kwamba mna imani, msiwafanye wasiri watu wasiokuwa nyinyi. Wewe uko na imani, wewe ni muumini, basi msiri wako awe ni muumini. Asiyekuwa muumini asiwe msiri wako, usimpe siri zako.
La yalunakum khabala waddu ma anittum, hawa hawatakii nyinyi mazuri, bali furaha yao ni kuona nyinyi waumini mnadhalilika, furaha yao ni kuona nyinyi waumini mnateseka. Hii aya utaipata katika Surat Imran aya 118. Katika Surat Imran aya 149, angalie Mwenyezi Mungu anasema, ya ayyuhalladhina amanu in tuti'u alladhina kafaru yaruddukum ala aqabikum fatanqalibu khasirin, enyi ambao kwamba mmeamini, mkiwatii, mkiwafuata wale ambao kwamba wamekufuru ni makufara, yaruddukum ala aqabikum, watawarudisha nyinyi kule nyuma mlipokuwa makafiri, kisha mtabaki na fatanqalibu khasirin, mtabaki na hasara nyinyi. Aya Suratul Nisa 144, Mwenyezi Mungu anasemaje? Ya ayyuhalladhina amanu, Mwenyezi Mungu anaongea na waumini, la tattakhidhu alkafirina awliya, msiwafanye hao makafiri kuwa ndio marafiki zenu, min duni almu'minin, mkawatenga waumini. Kwa hiyo wewe ikiwa wataka urafiki, chague muumini mwenzako. Hapa kidogo nataka tuweke tanabu. Haimaanishi nikitoka hapa msikitini basi wale makufari tuwapige vita, basi wale makufari tusifanye biashara na wao, basi wale makufari kwanza leo bwana, haya zilizosoma leo, hata habari yako sikwambii wewe hati kwa kuwa ni kafiri. Tumeamiliana nao. Hizi aya zote hapa ambazo tutazisoma zamaanisha wewe muumini usipeane siri yako kwa asiyekuwa muumini, usipeane siri yako ya dini kwa mtu asiyekuwa Muislamu. Ndio maana hizi aya. Usitoke kwa tafsiri vibaya alafu ukaenda ukapigwa mimi ukatoa jela. Mimi simo. Mimi angalau nikija kuulizwa video ziko hizi, nitatoa ushahidi kwenye video. Wewe ukatafsiri unavyotaka wewe alafu upigwe jela, sema imamu amenipeana. Sijakupeana, wewe mwenyewe ndio umechukua hamasa. Wewe mwenyewe hamasa ndio umeenda nazo vibaya. Tukija kwenye Suratul Maida aya 51, Mwenyezi Mungu anasema ya ayyuhalladhina amanu la tattakhidhu al-yahuda wan-nasara, enyi ambaye kwamba mna imani msiwafanye hawa Mayahudi na Manasara auliya kuwa ndio vipenzi wenu, yani mnawapea siri yenu. Baadhuhum awliyau ba'd, ni wapenzi baadhi yenu kwa wengine. Waman yatawallahu minkum, yoyote ambaye kwamba atamtawalisha Myahudi katika nyinyi, yoyote ambaye kwamba Myahudi na Mnasara Kristo ndiye atakayekuwa msiri wake, basi fa innahu minhum, basi wewe Muislamu pia ni katika wao. Qur'ani si hadithi, bali kana dhaifu. Hii ni aya ya Qur'ani. Hufai kumpatia ambaye kwamba si Muislamu kipaumbele kuliko muumini. Hufai kuchukua siri zako kwa mtu asiyekuwa Muislamu, atakugonga vibaya. Narudia mara pili, usiende ukaacha kazi kwa sababu tajiri yako ni kafiri, utakufa njaa. Unakuja msikitini atukuchangie. Tutafanya biashara nao. Hata ule rafiki yako yule sasa hivi katika wale Waislamu, rafiki yako si huyu jamaa Muhammad, rafiki yake ni Ali, si marafiki? Lakini kuna siri zako za mke wako umpatie ama umpa. Kuna siri zako ambazo ni wewe na mke wako, ni wewe na baadhi ya maneno ni siri humpatii. Na hiyo ndivyo inatakikana. Ukipeana siri zako kwa kila mtu, utajipata umeanikwa mwisho wa mwisho, utajipata umeumizwa, utajipata umeuliwa, utajipata uko pabaya, kwa sababu mdomo wako huna siri wewe. Siri kati yako wewe na Mungu wako. Ukitoa ukipeana kwa mtu wa pili, story imeisha hapo. Ati mbona kujulikana mtaani? Mimi sikumwambia mtu, namwambia tu fulani. Kwa fulani ndio mtu. Huyo fulani ndio mtu. Ndio Mtume akasema ahbib habibaka yawman ma asa an yakuna baghidaka haunan ma wa baghid baghidaka yawma ma asa an yakuna baghidaka yawman ma. Mtume asema ahbib habibaka hauna ma, mpende yule kipenzi chako, rafiki yako, lakini mapenzi kiasi, control mapenzi yako. Asa an yakuna baghidaka yawman ma, one day atakuja kuwa adui yako.
Na atakapokuwa adui yako na siri zote umempa, atakuwa ni rahisi kukumaliza. Wabghid baghidaka hauna ma, vile vile yule unamchukia, mchukie kiasi, simchukie mpaka mwenyewe akaona ujamaa, mimi sina raha nikikuona hivi. Mchukie kiasi. Asa an yakuna habibaka yawman ma, huyu huyu unamchukia, iko siku atakwenda atakuwa rafiki yako. La tattakhidhu alyahuda wan nasara awliya ba'dhum awliya ba'd wa man yatawallahu minkum, yeyote atakayemfanya rafiki yake kipenzi chake msiri wake ni Myahudi na Nasara, fa innahu minhum, basi na yeye ni miongoni mwao. Leo nchi ngapi za Kiislamu wapenzi wao na wasiri wao na mabodigadi wao na ushauri wao ni mkafiri, ni Myahudi, ni Mwamerika? Kwa hivyo fa innahu minhum, tutasema wewe si mimi wala sisemi nchi fulani, anasema nchi za Kiislamu. Wewe pia katika wao, wewe pia ni katika wao kwa mujibu wa aya ya Qur'ani. Kule kwa wewe umekubali kuendeshwa na yeye na kupelekwa na yeye, ukubali kwamba bana, huyu ndiye atakayenisaidia mimi. Leo mpaka kuwekwa vituo vya mabomu katika nchi za Kiarabu hadi kwa hadi vya mabodyguard, yani wa kulinda siku ya nchi ya Kiarabu itagongwa, basi huyu Myahudi atasema atakuwa atamsaidia yule asigongwe, na bado kukusaidia kwako pia utaliwa hela. Waislamu tumelala, Waislamu tumelala na hatujui tutamka lini. Leo mashehe wanapiga kelele katika misikiti, lakini viongozi wa daula hata habari hawana, wajifanya hata hawasikii. Na baadhi ya nchi fulani ukizungumza haya masala, wewe utakwenda ndani, kwa sababu huu ulimwengu wote umeshikwa na hao tu makufara. Wao ndio wana kontroli, Myahudi, Nasara ndio wanaopeleka huu ulimwengu. Ukienda kinyume na wao, wewe huna bahati. Wewe ukienda kinyume na wao huna bahati, lazima watakumaliza. Saddam Hussein alimalizwa, Gaddafi alimalizwa, Yasir Arafat alimalizwa. Yaani tukisema tuwataje mashia viongozi wa nchi za Kiarabu au nchi za Kiislamu hatuwezi. Kwa nini? Umeenda kidogo, umeonekana wewe umeanza kuelewa kitu, huyu jamaa anaelewa, kwa hivyo tunafanya mpango wetu. Lakini mwisho wa mwisho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaangalia dhulma unaoifanya. Angalia leo namna gani amekwenda kufedheheshwa na nchi ambayo kwamba imewekewa vikazo kwa muda wa miaka 40, hafanyi biashara na ulimwengu yoyote, lakini amekuja kukubadilisha, amekuja kukudhalilisha wewe ambao unajiita super power. Nchi mbili ambazo kwamba ndio zinategemewa ulimwenguni zimeaibishwa na nchi ambayo kwamba ni Iran. Kwani Iran anapoa gani? Tutakwambia imetoka kwa Allah nusra. Tutakwambia nusra imetoka kwa Allah. Kwa nini nusra itoke kwa Allah? In tansuru Allah yansurukum, mkimnusuru Mwenyezi Mungu atawanusuru. Juzi tusimali Trump alisema yeye anapiga Irani kwa sababu Irani hawataki kutembea uchi. Ama uongo hii? Amenusuru mavazi. Kwa nini anaigonga ati Irani hawataki kuvaa mavazi hayo na wale ulimwenguni? Wana lazima Waislamu wajistiri. Kwa hivyo ndio sababu namgonga. Amenusuru dini ya Allah kwa mavazi, Mwenyezi Mungu naye amempa ushindi. Aya ni nyingi ambazo kwamba zinazungumza kuhusu Mayahudi na Manaswara. Ya ayyuhalladhina amanu la tattakhidhu aduwwi wa aduwakum, enyi ambao kwamba mmeamini, msimchukue msifanye adui yangu na adui yenu auliya min duni mu'minin, msifanye Mwenyezi Mungu adui wa Mwenyezi Mungu kuwa ndiye rafiki yenu. Muda umeenda na aya ni nyingi, na mimi mwenyewe sikuzimaliza kwenye Qur'ani, bado ziko nyingi. Kwenye Suratu Mumtahina aya 13 inasema, ya ayyuhalladhina amanu la tatawallaw qauman ghadiba Allahu alayhim qad ya'isu min al-kuffar min al-akhirah kama ya'isa al-kuffar min ashabil qubur. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mnaona imani, la tatawallaw qauman, msiwatawalishe watu, msiwafanye watu ndio viongozi wenu. Watu gani? Ghadiba Allahu alayhim, wale watu ambao Mwenyezi Mungu amewakasirikia. Qad ya'isu min al-akhirah, tayari hao washakata tamaa na akhira, kama wale makufaru waliko kaburini wamekata tamaa na kuingia janna.
Wapendwa katika imani, hapa tutakoma. Mwenyezi Mungu atuoneshe haki tuweze kuifuata, atuoneshe batil tuweze kuepuka. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin, wassalamu alaykum. Assalamu alaykum wa rahmatullah.